Ndungu oye! Ndungu mimi nawajua ni watu wa furaha sana. Hapa tulikuwa tunacheza michezo na michezo ni furaha. Nataka niwasikie Ndungu. Ndungu oye! Ndungu safi! Michezo oye! Ruvu, mambo vipi? Waamuzi wetu oye! Viongozi wa chama cha mpira wilaya ya Same, bila kumsahau makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya yetu ya Same, viongozi wote mlioko hapa wa serikali pamoja na kamati ya usalama nawaona hapa, lakini pia nitambue uwepo wenu marefari wetu wa kimataifa ambao leo mko Ndungu. Yaani Ndungu leo mna bahati sana, hebu wapigieni makofi wageni wetu. Lakini kipekee kabisa ni mpongeze ustadhi huyu, jamaa huyu ni mtu mwema sana. Hiki ambacho amekifanya hapa, anaisaidia serikali ya wilaya ya Same na anaisaidia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan katika sekta ya michezo, kwa sababu serikali imeagiza Watanzania na watoto wa Tanzania lazima wacheze ili wawe na afya njema. Kupitia michezo tunakuwa na urafiki, au sio? Kupitia michezo tunajuana. Kwenye michezo hii watu huwa wanapata wachumba, si ndio jamani? Ndio. Kuna mwingine hapa anaweza akamuokoa refari wa kimataifa hapa. Michezo ye! Lakini michezo inafanya tupendane. Lakini pamoja na hayo, michezo inatufanya tupate ajira. Hiki kilichofanyika hapa ni kikubwa sana. Nikupongeze sana kijana wangu, umefanya kazi nzuri na amekuwa akishirikiana vizuri na serikali. Limetolewa ombi hapa kuhusiana na serikali kukusaidia. Naomba nikuahidi leo hapa serikali itakuwa na wewe bega kwa bega, kwa sababu unachofanya ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kwamba lazima michezo idumishwe kwenye kila wilaya, mikoa na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo maombi haya tutakuita ofisini, tutakaa pamoja kwenye ligi inayofuata, kwa sababu anahitaji ufadhili mkubwa. Mimi kama mkuu wa wilaya nitahakikisha namtafutia ufadhili ili mpira huu uwe mzuri sana. Ndungu oye! Wana michezo oye! Lakini niwapongeze sana wachezaji. Jamani, mimi ni mama na hizi timu zote ni za kwangu. Iliyoshindwa ni yangu, lakini iliyoshinda ni yangu pia. Lakini nimeona ubora wa mpira mlioonyesha watu wa Ndungu hauna tofauti na watu wa Ruvu. Mpira ni mzuri sana, lakini kwenye ushindani kama huu lazima mmoja awe mshindi. Lakini kuna makombe hapa, lazima na nyinyi mtajipatia kombe lenu, au sio?